Movie bwana imeisha hapa Mlimani City. Nimekutana pia na rais wa shirikisho la filamu Tanzania. Habari yako kiongozi?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwa mara ya pili tena.
Haya, kama kawaida.
Safi sana.
Si unajua tena mambo ya Manara TV tena.
Manara TV.
Hatari sana.
Yes, bwana umechelewa kuingia lakini bila shaka kuna kitu umekipata wakati unaangalia movie. Kwa jicho lako la kwanza unaizungumziaje movie?
Haya bwana, ni bonge la movie, bonge la movie. Kwa kweli sisi kama wadau wa sekta ya filamu nchini, kwa kweli tunajivunia. Tunajivunia kwamba sasa at least watu sasa wanaweza kusema wanatengeneza filamu na watu wakaja kutizama vile vile. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana waandaaji, of course Azam TV pamoja na wenzetu ambao wameandaa kina Edi, kwa wamefanya kitu kikubwa sana.
So kwa mtu ambaye labda hajaitazama hii movie, kuna picha gani ambayo anaweza kuipata wakati ataenda kuitazama kwa mazingira ya Tanzania, labda ukilinganisha na yale ambayo yapo nje?
Kwanza haijawahi kutokea Tanzania. Hii ndio filamu ya kwanza kubwa ambayo ina mtazamo tofauti kabisa na filamu ambazo tumezizoea. Nachoambia tu Watanzania waendelee kuangalia kwa sababu tumeona tarehe 7 mpaka tarehe 9 itaonekana maeneo mbalimbali nchini. Wahakikisha wanaiona, lakini tumeambiwa Azam TV au Max kwenye app wataangalia. Kwa hiyo wasikose kwa kweli kuangalia kitu kama hii. Filamu ni nzuri sana.
Kwa uwepo huu wa filamu za design hii tunafika wapi sasa baadaye?
Of course sasa tunajiona tuko mbele kabisa pale. Tunajiona kabisa tuko Hollywood. Of course mimi kwa naangalia pale nasema sasa kumbe tunaweza kufanya vitu vikubwa na sisi pamoja na wenzetu duniani, na sisi tukaonekana Tanzania tumefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana, asante sana.